Nakuja kwako kuja kukuazima 20,000 tu. 20 tu.
Yaani hapa sina hata ile 50. Hela yangu yote ipo kwa mke wako, hapa nasubiria tu muda wangu ufike nikachukue hela.
Wewe kama yeye anayo, ngoja kwanza. Kama yeye anayo, mbona namuona anatoka pale anakwenda zake Tandika kwenda kufuata bijola? Mbona yeye ametimia muda mrefu tu. Yeye ametimia tangu usiku wa jana na leo ndo anatoka zake pale na dola zimwi. Mimi hela natoka na kununua zangu vijola mabeseni, nikitoka zangu huko nitakuja kwa mara moja, lakini nitakwenda Mkuranga kwa mama. Yeye hapa napiga buba, nikamwambia sawa, haina shida. Sasa anaposema neno hayo, wewe unasema hivyo, unasema
Yaani usitaki kunichanganya ubongo wangu na akili yangu vikachanganyika. Unataka kuniambia hela yangu mimi kaenda kuchukulia vijola, si ndio?
nisikilize nikwambie kitu kimoja. Yeye yupo nyumbani hapo. Mimi kama mkipigana mkifanyaje? Shauri yenu ni wenyewe.
Yaani Yesu anivuruga mimi akili yangu. Sasa anataka kunitibua mimi akili yangu, atanitambua.
Nendeni mkapigane.
Nakwambia hivi, atanieleza mimi ni nani, jina langu la ukoo atanitajia.
Haina shida. Mimi najua jina lako la ukoo wewe Kidimbwi. Jina lako la ukoo wewe ni Kidimbwi. Sasa unasema basi kujui nini? Kapiganeni bwana. Kapiganeni mwenyewe, mkipigana najisikia raha sana. Tena haina hata shida tu. Wewe kutoka mji wa kwangu una nini? Nipigane na kila kitu, haendi kununua vijora, wala haendi kununua wala nini, wala kupishi. Ni kupiga stata tu huko. Mkagombana vizuri. Mwanamume kugombanisha babu wewe. Mimi nikiwa nyumbani na kwa pepo wangu tukiulaini. Sio nani kama tata minondo yule, si huyu. Kwa nini mimi ndio huko. Nikasikilizia au nisiende nisikilizie kwa mwisho mwisho. Kwenye kijio.
Wa Gifti! Gifti!
Abe.
Njoo hapa.
Mabi, habari?
Mama B, habari? Kama salamu bali chukua ule. Hivi wewe wakutaka kuchukua yangu mimi kwenda kuchukulia vijana mtaani kweli? Wakuonekana wewe mtaani tena wewe ndo mama shughuli, nataka kupendeza, si ndio?
Mama B, alokupa hizo habari nani?
Nani anipia habari kama sio mumeo? Wakunipa habari nani kama sio mume wako? Eh?
Wewe, ina maana humjui mume wangu mimi. Mume wangu ni mbea. Mume wangu shakunako mtaa mzima huu wanamjua kama mume wangu mimi yuko vipi. Unaona? Kilichotokea hapo, yeye amekuja amekudanganya. Amenifuata leo asubuhi akaanza kuniambia niazime 20,000. Nikamwambia mimi hiyo hela sina, hela iliyokuwa humu ndani ni ya Mama B. Unaona? Na ndio maana akaamua aje kwako wewe, aanze kukudanganya maneno, uje upaniki hea hea, uje unifuate ile nikupe hela zako saizi aje akukope kama ulikuwa hujui plani yake mwenzako. Yule mbea mtaa mzima anamjua.
Mimi nina akili timamu. Hivi mumeo asiwadanganye watu wengine kudanganya wewe kweli inaingia akilini hiyo?
Sasa mbea anachagua amzushie nani habari? Ndio kaamua kunizushia mimi habari kama hizo. Wewe usimsikilize yule muongo, hela zako zipo tayari. Yaani hapa kilichobakia Mama Juma na Mama Bakari ndo hawajatoa. Wakileta hiyo hela saa 10 jioni tu nitakuletea mwenyewe na miguu yangu.
Ah, maana hapa nilikuwa nimekasirika hatari.
Aya mama, usijali bwana, hela yako nitakuletea sawa mama.
Ah, sasa ngoja mimi niende maana kwa heri mwaya.
Huyu mume sasa katika ule umbea, hii ya sasa hivi kali, hii ya sasa hivi kiboko. Kwa hiyo kaamua nizushie hadi mimi. Sasa ningekuja kupigwa hapa saizi, angekuja angefurahi. Jana dume zima ovyo litambi hilo hata lieleweki. Shachoka mimi.
Ndiyo shughuli yangu.
Poa. Jana nilishindwa kuja maana nilirudi muda mbovu, nimechelewa. Shemeji yako tena kama unavyomjua, asipokuta chakula nyumbani kipigo. Nikaamua kukaa chini mtoto wa kike kumpikia bwana yule, maana asipokuta chakula ni kipondo tu. Nikaamua nikae chini nipike mtoto wa kike. Leo ndo nimeamua kuja.
Lakini mi kuna kitu kinanisumbua na kinaniumiza sana. Mume wangu yani kila siku, kila leo ananipiga. Katika kuchunguza kwangu nimegundua Zimwi ndo ampelekea maneno mume wangu, ndo sababu ya yote hayo.
Zimwi huyo namjua mimi.
Ndiyo Zimwi huyo huyo ninavyokuambia, anatoa maneno mtaani kwa mimi natembea na wanaume wa watu, sijui mimi natembea na nani, na kuja kupiga umbea mtaani. Mume wangu akija aulizi, napokelewa na kipondo tu, aulizi mara hizi.
Sasa huyu Zimwi amezidi. Unajua amezidi. Ametoka hapa ameniambia mke wangu ana hela yako sijui ya vijola.
Tena inaonekana yeye tena ndo mama shughuli, sijui wapendeze. Yaani kachukua hela yangu mimi, anachukua vijora aende kusasambua nanilio mtaani.
Zimwi huyo hadi mkewe anamfanyia iana.
Wewe acha tu.
Unabwata. Yaani hadi mke wake anamfanyia huo umbea. Mimi nikajua labda sehemu nyingine, yani hadi kwa mke wake.
Kweli Zimwi likujualo alikulilika kwisha, linang'ata kidogo kidogo.
Ndio hivyo shoga yangu.
Sasa sikia udugu wangu, mimi hapa nina wazo. Uda wake tumkodie tarumbeta au kigoma cha Uruguay tukamsute.
Hapo umenena shoga yangu. Yaani hapo umenena.
Ni nene mimi na bibi bwana, tufanye vitendo
Yule amezidi. Sasa cha msingi hapo tunamkodia kama ni Kigoma, kama ni tarumbeta, tunaenda tunamsuuza kuanzia juu hadi chini kwenye unyayo wake.
hivyo hivyo, na ina hata haja ya kukodi watu. Sisi wenyewe watu be tunaenda tunamchamba pale uwanjani yule hadi akae sawa.
Mtu mbili yote niachie mimi.
Haya poa.
Ataisoma.
Haya poa shoga yangu, ngoja mimi niwahi nyumbani nikampikie bwana yule, kama unavyomjua shemeji yako.